Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi. Ni kazi kwa sababu niliandaa mengi, lakini kwa sababu ya muda itabidi niende haraka haraka. Mimi nitatafsiri familia kwa sehemu moja tu. Familia ni muunganiko wa baba, mama na watoto. Lakini kiongozi wa familia mara nyingi huwa baba. Baba ndiyo kiongozi mkuu wa familia. Lakini baba hana maisha ya kuishi moja kwa moja. Inafikia wakati baba anakufa. Narudi hapa kwamba baada ya baba kufa, hili jukumu la kuwalea watoto linatakiwa liwe la mama, lakini mama huyu akishirikiana na jamii. Hii jamii inakuwa imeunganisha mama aliyebaki, jamii inayomzunguka na hata ndugu ambao ni ndugu wa ile familia. Kwa mantiki hiyo, kuna neno wanasema kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Ukishaibeba hii tafsiri ni kwamba utaona wewe pia unahusika na familia yoyote katika jamii yetu. Una uwezo wa kumsaidia mtoto yoyote pale anapopata shida. Kwa mantiki hiyo, familia ni muunganiko wa jamii ambayo ipo sehemu moja ambayo inaweza ikasaidiana kwa jambo lolote lile kwa wakati wowote. Hiyo ni tafsiri ambayo nimeitoa mimi, katibu wa vijana BAKWATA. Lakini nitapita sehemu ya pili ambayo nadhani itakuwa inaenda kutoa solution ya kitu ambacho kinaongelewa hapa. Nitaongea point chache, atakahitaji nyingi atanipa namba yake nitamtumia. Nini kifanyike ili familia yetu ibaki salama? Ndipo napoelekea mimi kwamba tufanye nini ili familia ibaki salama, ili jamii isiingie kwenye mitihani ambayo iliyopo. Moja, elimu ya malezi chanya itolewe kwa wazazi wote na walezi, kwa sababu hawa ndio mustakabali wa kila kitu. Hawa ndio wanawaouni wale watoto, hawa ndio wanawamiliki watoto. Kwa hiyo hawa wakipata elimu ambayo ni chanya itawasaidia kuwaweka wale watoto katika sehemu ambayo ni salama. Nitaenda haraka haraka. Pointi ya pili.
Anda taratibu, watu wanataka waelewe.
Sawa. Nimesema katika swala la malezi wazazi wanatakiwa wapewe elimu chanya. Maisha ya sasa yamebadilika sana na utandawazi umeharibika, kupelekea mabadiliko kwa watoto na wazazi wenye kubadili namna ya kuwalea watoto wao. Yaani wazazi wanakopi vitu ambavyo viko outside ya nchi, wazazi wanakopi vitu ambavyo vipo nje ya dini yao, wanawaambukiza watoto wao. Inakuwa ni sababu ya wao kuwabadilisha watoto na kutokufuata yale mambo sahihi yanatakiwa na nini na jamii. Mwisho wa siku sisi wazazi na jamii ndio tunakuja kubadilika, lakini chanzo cha kila kitu ni sisi wenyewe. Pointi namba 2, wazazi na walezi wawekeze zaidi katika kuboresha na kuimarisha mahusiano chanya ndani ya familia, yaani kati yao na watoto wao. Kuna baba hapa akifika nyumbani mtoto kakimbia. Kuna baba akisikika tu anakuja, mama kaenda kujificha chumbani. Kuna baba mama akisikia tu baba gari inakuja, baba mama anaacha kufanya yale alikuwa anafanya. Tuishi kwa kupendana na jamii zetu, tuishi kwa kupendana na watoto wetu. Kama hili halitofanyika, haya ninayofanya hapa yatakuwa ni kelele tupu. Pointi namba 3, wazazi na walezi wawe mifano bora ya kuigwa na familia. Hapa ni kwamba mzazi anafanya mambo ambayo haihitajiki mtoto kuona kwa wakati fulani mbele ya mtoto, na watoto hawaigi vitu kwa kusikia, ila mara nyingi wanakariri kwa kuona kwamba mama leo mbona baba kamfanya hivi. Nisameheni wazazi wangu, mimi ni mdogo kwenu, lakini inabidi niseme kweli ili muende mkafanyie kazi hivi vitu. Mbona baba leo kamkisimama hadharani, kuna utamu gani hapa? Yule mtoto anakwenda kujaribu. What next? Atajaribu, ataenda kumjaribu na wajirani, na wajirani kesho kutwa ndo haya yanatokea. Akienda na shule anaenda kufanya kile ambacho alichofanya kule baba. Nani karibu jamii? Ni mimi na wewe. Pointi namba 4.
Wazazi walezi wawe na utaratibu wa kutoa miongozo mara kwa mara na kuwawekea mipaka watoto wa familia inayoongozwa na utaratibu maalum kuzingatia maisha yao. Kwa sababu inawezekana baba kabisa yupo, mama yupo, lakini sisi kazi yetu ni kupishana na wale watoto. Mtoto alienda shule asubuhi, akarudi saa 12, basi umesikia tu yupo chumbani, unaona it's okay, hakuna kilichofuata. Kumbe mtoto anaumwa, na kuna masuala mengine watoto wanaficha. Kumbe mtoto aliguswa sehemu kachubuka. Nitatoa mfano mmoja. Sisi zamani, mimi nimelelewa Kigoma huko, lakini mimi ni Mkuria. Zamani tulikuwa tunaogeshwa sisi na wazazi wetu. Wewe Msabila njoo hapa jioni imefika. Sio kwamba mama anakupenda sana. Mama anataka kuchunguza huyu mtoto leo vipi katika pita pita zake. Kuna salama? Akikuta umechubuka, baba hapa vipi? Lakini leo inawezekana mama ana miaka 7, 8 hajawahi kumgusa mtoto mwili, hata kumkagua kucha zimeendaje. What next? Kama mtoto kaharibika utajua? Utakuja kugundua kaishaharibika kabisa. Yaani ukienda hospitali daktari anakuambia hii haiwezekani tena. Huyu mtoto bila kupata hii kitu ndo mambo yameishia hapo. Nakuja kwenye pointi nyingine. Mawasiliano chanya kwa kila kinachoendelea katika familia. Kupitia mawasiliano watoto watafahamu kuhusu masuala tofauti kupitia wazazi wao. Ni kweli huwasiliani na mwanao. Mwanao kila kitu anakiona ni sahihi. Sasa wewe kama ukumwambia ataambiwa na jirani, ataambiwa na baba wa John, ataambiwa na baba Abdalla. Mwisho wa siku mtoto kwa sababu hana mawasiliano mazuri na wewe, kinachofuata ni mtoto kuharibika, na sisi baadaye ndio tunakuja kupiga maneno haya. Mwisho, hizi pointi zingine nitawatumia jamani, sitaki kumaliza muda. Mwisho kabisa, ngazi za kata, ngazi za kata, sio za serikali, za BAKWATA. Narudia tena, ngazi za kata. Neno langu sio sheria, ila inabidi nichukue uhalisia huo. Ngazi za kata, wilaya, misikiti, mnatakiwa kufanya kazi hii kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu ninyi ndio mpo na jamii kule, hasa katika misikiti. Tusishie kuonana na wahusika ndani ya misikiti tu. Wale watu inabidi tuonane nao katika majumba yao. Ile tafsiri ya door to door haikuwa inamaanisha kuchangia hela tu, ilikuwa na mambo mengi. Kuna vitu mnatakiwa mwafikishie jamii kwa wakati. Kuna jamii hamzioni, kuna watu wanakuja tu misikitini wachache, wengine walio wengi wapo nyumbani. Naomba kuwasilisha, asanteni.
Mafundisho mazuri ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maisha mema ni mwenendo na utaratibu wa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, nimesimama hapa kwa mada moja tu, nielezee familia ni nini na kuna aina ngapi za familia. Itakuwa na maana mbili au tatu. Maana ya kwanza ya familia,
Nani huyo? Nifikia hata kutoa habari.
naelezea familia ni nini na aina za familia.
Washa mic. Wewe endelea.
Mada kuu ni familia. Kwa hiyo nitazungumza familia ni nini. Familia ni muunganiko wa watu wa aina tatu.
Sogea hivi kidogo.
Familia ni muunganiko wa watu wa aina tatu. Watu hao ni baba, mama na mtoto au watoto. Lakini mada nyingine, familia ni kikundi cha watu watatu ambaye ni baba, mama na mtoto. Ni ile ile moja kwa mbili au zote zinaweza kuwa zikawa tofauti. Lakini kabla sijafika kwenye aina ya familia, nizungumze na kina baba. Mambo gani ambayo mwanamume kama mume anayetakiwa ayafanye ndani ya familia yake? Mwanaume anachotakiwa kukifanya ndani ya familia yake ni furaha ya familia yake Inategemea zaidi ukakamavu wa maendeleo wa malengo ya baba. Yaani ule ukakamavu wa malengo ya baba ndio mkuu wa familia. Kuwa baba mkakamavu, kuwa baba anaelea familia yake kwa heshima, adabu, nidhamu. Haya yanamtaka mwanaume kuwa mtafiti, yanamtaka mwanaume kuwa mfanisi, yanamtaka mwanaume kuwa mbunifu, na hasa kuwa na imani isiyotetereka na mwenendo mwema. Lakini jambo la msingi hapa, baada ya kuwa tumegundua kwamba familia ni kikundi cha watu watatu ambao ni baba, mama na mtoto, nizitaje aina za familia. Nizitaje aina za familia. Kuna aina saba za familia. Inawezekana ukawa na familia yako hujui upo kwenye kundi lipi. Sasa utapokuwa umejijua katika hizi aina saba, ndio utajua upo kwenye familia ipi. Familia ya kwanza, namba 1, ni nuclear family. Nuclear family hii ni familia ina muunganiko wa baba, mama na watoto. Hii ndio familia ambayo tumeizoea Tanzania, ni familia ya kawaida, nuclear family, kwa maana ni familia ya baba, mama na mtoto au watoto. Familia ya pili ni familia ya mzazi mmoja. Familia hii inajumuisha kwamba ni mtu mmoja tu anaisimamia kitengo cha familia. Kwa hivyo katika kulea watoto kwa vigezo mbalimbali, inawezekana baba alishafariki, mama ni mjane. Inawezekana mama alipewa talaka, baba yupo. Kwa hiyo hii ni familia ambayo ni ya pili, inasimamiwa na muhimili mmoja. Inaweza kuwa ni mama aidha baba. Kafiwa na mke kabaki na watoto, anaongeza mke mwingine, au kafiwa na mme kabaki na watoto, maana yake ni mjane, au kapewa talaka lakini familia yake watoto wapo. Familia ngapi hiyo? Ya pili. Familia ya tatu ni familia ya kiasili. Hii inawezekana mtu akachukua mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa bibi, wa babu, akakaa naye, lakini sio mtoto wake wa kibiolojia. Hii tunaita pia ni familia, lakini ni ya aina ya tatu. Unakaa na mtu kwako, lakini sio mtoto wako kibiolojia, kwa maana ulomzaa wewe. Tunaihesabu kwamba na yenyewe ni familia. Familia ya nne, na huku katika Qur'ani Sheikh Msafiri atakuwa anatusaidia wakati akija, atatuambia surati Yasini aya 36 inasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza. Kwa hiyo katika namba 4, familia aina ya nne ya familia ni familia ambayo tayari ni familia ya watu wawili, lakini inawezekana hawana mtoto, kwa maana hawana kizazi, hawana tunda walilolipata kupitia familia yao, ima kwa mama aidha kwa baba. Hii ni familia, na hizi familia zipo. Usifikiri kwamba kila familia ni mpaka uwe na watoto, na hii haitoi tafsiri ya kuwa kwamba hii ni familia fulani kwa kukosa mtoto. Hapana. Hii usisahau kwamba kinachofafanua familia sio kuwa na mtoto au kutokuwa na mtoto. Kwa hiyo inawezekana ni familia lakini ikawa na changamoto kama hizo za uzazi, lakini ni familia. Aina ya tano ya familia ni familia ya mzazi aliyotengwa. Mzazi katengwa au kajitenga mwenyewe kutokana na tabia za mume wake, kaamua mimi sitaki, najitenga, lakini bado familia. Au mme kamtenga, lakini bado ni familia. Sijui naeleweka? Ni familia ambayo mke kajitenga yeye, aidha mme kamtenga mke, lakini bado ni familia. Maanake wana mgogoro tu, lakini bado ni familia moja. Hiyo ni aina ya tano ya familia. Namba 6 ni familia inayojumuisha au inayojumuishwa.
Inayojumlishwa na familia zingine. Hii inaitwa familia kiwanja. Yaani inawezekana kwamba una mwanamke alafu ukamwacha yule mwanamke na akaacha mtoto, alafu mtoto akaja kulelewa na mama mwingine ambaye sio mama yake. Familia kiwanja hiyo. Mwanamke alikuwepo ndani, kaondoka, kamwacha mtoto, lakini yule mume kaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo huyu mtoto analelewa na wanawake wawili tofauti, na kila mmoja ana malezi yake. Hii ni familia namba 6. Manake haya baadaye shekhe atakuja kuyapitia na kuyaweka sawa ili twende pamoja. Na familia ya saba ni aina ya familia ya wazazi wawili. Aina ya familia ya wazazi wawili. Hii hapa ni familia ambayo mtoto analelewa mara mbili, analelewa huku na huku. Na ndio maana unakuta Sheikh Yasin analalamika na maadili. Waingereza kina Mwalimu Nasoro wanasema ethics. Haya yanatokana na malezi ya watu, kwa sababu mtoto ana njia zake za ukuaji. Mtoto anakuwa kihaiba, mtoto anakuwa kiakili, mtoto anakuwa kimwili, mtoto anakuwa kimaono, mtoto anakuwa kimawazo. Na ndio maana hii kihaiba ni ile appearance, muonekano, personality, yule muonekano wake. Maana unamwangalia kweli huyu binti kwa mavazi aliyovaa ni binti wa Kiislamu, kavaa suruali, kavaa nguo imepigwa. Sasa ukiangalia zile akhlaki zake, zile tabia zake na menendo yake, unakuta kuna sehemu ambayo alilelewa vizuri, lakini mwisho akamalizia vibaya, au kuna sehemu alianza vibaya, mwisho sasa ndio anataka awekwe vizuri. Hii ni familia aina ya saba. Na ya mwisho ya nane ni familia iliyopanuliwa. Familia iliyopanuliwa ni ipi? Ni familia ambayo unakuta nyumba moja walezi ni wengi. Nyumba hiyo hiyo yupo mzazi, nyumba hiyo hiyo yuko binamu, nyumba hiyo hiyo yuko babu, nyumba hiyo hiyo yuko bibi, nyumba hiyo hiyo yuko shangazi. Lakini tunaita ni familia kwa sababu wote, kila mtu anasimamia malezi kwa nafasi yake. Na hizi familia ndio tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania. Zipo familia, aina za familia zipo aina saba. Kwa hiyo tukiutafuta mmomonyoko wa maadili tutaukuta katika baadhi ya aina hizi. Muda sio rafiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.